Karibu tena mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji wa chaneli yetu hii ya Lisha Ubongo. Ndugu yangu, leo nataka nikufunze kitu kidogo tu ambacho kinahusu hii video unayoiona hapo katika skrini yako. Kijana huyu alikuwa akivuka barabara bila kuangalia kwamba kuna gari linakuja. Alivuka barabara akiamini yupo katika punda milia, maana yeye ni salama na dereva atasimamisha. Dereva naye alikuwa spidi. Leo hapa nitamzungumzia dereva, nitamwacha kijana. Dereva huyu alikuwa spidi. Video ya kwanza inamuonesha akiwa spidi na anashindwa kufunga breki mapema, hivyo anapatisha ajali na mtoto anakufa. Video ya pili inaonyesha kwamba amethamini uhai wa mtoto na amesimamisha, kwa bahati mbaya amemuumiza mguu tu. Jifunze kitu hapa ndugu yangu. Maji yakimwagika hayazoleki, hilo silikatai. Lakini pia hayo hayo maji yaliyomwagika unaweza ukatumia kitambaa au nguo yako ukaweza kupata hata tone, ukaokoa hata tone moja la maji na ukayatumia. Unaweza ukawa unajiuliza hilo tone litakusaidia nini? Ndugu yangu, ukiwa jangwani utaelewa kwamba thamani ya tone moja la maji ni muhimu kiasi gani. Au muulize nyani aliyekula vitu vyenye chumvi wakati wa kiangazi huko msituni. Nataka niseme nini? Nataka nikujuze kuwa kwenye maisha yako lazima uwe na hatua na mipango. Ili mambo yako yaweze kwenda sawa, lazima uwe na plani. Plani A, plan B. Lakini kabla hujaingia kwenye plan B, hakikisha plani A umefanya juhudi za kutosha. Dereva huyu kwa mara ya kwanza inamuonesha ni dereva asiyejali utu, asiyejali uhai wa mtu. Kupita bila kujali huko ni kukosa maadili. Lakini kwa mara nyingine inaonyesha kuwa dereva huyu anajali uhai na kutetea uhai. Vivyo hivyo kwako wewe mpenzi msikilizaji, jaribu kujali muda uliokuwa nao, na wakati huu ambao nao sasa hautakuwa nao kwa wakati wa kesho. Utumie vizuri kwa kujenga malengo yako. Jaribu sana kuelewa nini nia yako ya wewe kuwa hapo ulipo. Kama hujapata kazi haimaanishi utakosa kazi milele. Mungu ni wa wetu sote. Mungu ni wa kwetu sote. Huyu Mungu ni baba yetu mwema tunayependezwa naye. Anatupa jua wote, anatupa mvua wote, anatupa shida kwa kiasi, kutokana na kwamba wakati wako, wakati wangu wa kupata bado. Ukifika utapata, nawe utakuwa vile ambavyo ulitamani kuwa. Siku zote muda mwingine ishi bila kushow love, nikiwa na maana kwamba endana na mtu yule ambaye kwa wakati huu anaweza kukufikisha sehemu fulani. Usipende kutegemea tegemea sana watu, kwa sababu unaweza ukamwegemea mtu kumbe naye ameegemea nyumba ya udongo ambayo ikinyeshewa inadondoka chini, na hapo ndipo litakapotokea anguko lako. Hii ni Lisha Ubongo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Merci beaucoup. Gracia. Ciao. Au revoir.